Narudia, napendekeza kutofanya mabadiliko ya viwango maalum vya ushuru wa bidhaa zisizo za petroli zinazozalishwa hapa nchini na kuongeza viwango vya ushuru wa bidhaa zisizo za petroli zinazoagizwa kutoka nje ya nchi kama ifuatavyo. Kwanza, ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji baridi utaendelea kutozwa kwa kiwango cha shilingi 61 kwa lita. Pili, ushuru wa bidhaa kwenye maji ya kunywa yaliyosindikwa kwa chupa yaliyoagizwa kutoka nje utaongezeka kutoka shilingi 61 kwa lita hadi shilingi 64.05 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 3.05 kwa lita. Aidha, ushuru wa bidhaa kwenye maji yanayozalishwa hapa nchini utaendelea kutozwa kwa kiwango cha sasa cha shilingi 58 kwa lita. Tatu, ushuru wa bidhaa kwenye maji ya matunda yani juice iliyotengenezwa kwa matunda yanayozalishwa hapa nchini, local juices, hautaongezeka na utaendelea kutozwa kwa kiwango cha shilingi 9 kwa lita. Nne, ushuru wa bidhaa kwenye maji ya matunda juice iliyotengenezwa kwa matunda ambayo hayazalishwi hapa nchini, imported juices, utaongezeka kutoka shilingi 221 kwa lita hadi shilingi 232 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 11 kwa lita. Tano, ushuru wa bidhaa kwenye bia inayotengenezwa kwa nafaka ya hapa nchini na ambayo haijaoteshwa, beer from local and malted cereals, hautaongezeka na utaendelea kutozwa kwa kiwango cha shilingi 450 kwa lita. Sita, ushuru wa bidhaa kwenye bia zinazoagizwa kutoka nje ya nchi utaongezeka kutoka shilingi 765 kwa lita hadi shilingi 803.25 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 38.25 kwa lita. Saba, ushuru wa bidhaa kwenye bia zisizo za kilevi ikijumuisha vinywaji vya kuongeza nguvu vinavyoagizwa kutoka nje ya nchi utaongezeka kutoka shilingi 561 kwa lita hadi shilingi 589.05 kwa lita. Aidha, ushuru wa bidhaa kwenye bia zisizo za kilevi ikijumuisha vinywaji vya kuongeza nguvu vinavyozalishwa hapa nchini utaendelea kutozwa kwa viwango vya sasa vya shilingi 561 kwa lita. Nane, kuanzisha ushuru wa bidhaa wa shilingi 200 kwa lita kwenye mvinyo unaotengenezwa kutokana na usindikaji wa matunda kama ndizi, rozela, choya, nyanya na kadhalika yanayozalishwa hapa nchini tofauti na zabibu kwa kiwango kinachozidi asilimia 75. Tisa, ushuru wa bidhaa kwenye mvinyo uliotengenezwa kwa zabibu inayozalishwa ndani ya nchi kwa kiwango kinachozidi asilimia 75 hautaongezeka na utaendelea kutozwa kwa kiwango cha shilingi 200 kwa lita. 10, ushuru wa bidhaa kwenye mvinyo uliotengenezwa kwa zabibu inayozalishwa nje ya nchi kwa kiwango kinachozidi asilimia 25 utaongezeka kutoka shilingi 2349 kwa lita hadi shilingi 2466 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 117 kwa lita. 11, ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vikali vinavyoagizwa kutoka nje utaongezeka kutoka shilingi 3481 kwa lita hadi shilingi 3655.05 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 174.05 kwa lita. Aidha, ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vikali vinavyozalishwa nchini hautaongezeka na utaendelea kutozwa kwa kiwango cha shilingi 3315 kwa lita. 12, ushuru wa bidhaa kwenye sigara zisizo na kichungi zinazotengenezwa kutokana na tumbaku inayozalishwa hapa nchini kwa kiwango cha angalau asilimia 75 hautaongezeka na utaendelea kutozwa kwa kiwango cha shilingi 12,447 kwa kila sigara 1,000. 13, ushuru wa bidhaa kwenye sigara zenye kichungi Zinazotengenezwa kutokana na tumbaku inayozalishwa hapa nchini kwa kiwango cha angalau asilimia 75 hautaongezeka na utaendelea kutozwa kwa kiwango cha sasa cha shilingi 29,429 kwa kila sigara ya 1,000.